Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kwa mahakika sijui kimsingi sana kinachoendelea baina yao, lakini vigogo ndani ya Simba wanadai Juuko ni tatizo. Ushahidi wa mazingira unaonyesha inawezekana. Mbona kinachomtokea Juuko Murshid hakikumtokea Pascal Serge Wawa? Mbona hakikumtokea pia James Kotei wala Nicholas Gyan? Juuko anasema anadai Simba mishahara ya miezi 3, lakini mashabiki wa Simba na klabu nyingine za Tanzania huwa tunamdokolea macho televisheni zetu pindi mechi za timu ya taifa ya Uganda zinapoonyesha. Mara zote huwa tunamuona Juuko Murshid akicheza, huwa anapambana kweli kweli, ni beki tegemeo kule kwao. Lakini pia Juuko Murshid huwa tunabaki midomo wazi, klabu yake ni Simba, lakini Simba na Juuko Murshid hawana urafiki mzuri kuliko Juuko na The Cranes. Sio mchezaji tegemeo kwa kiasi hicho. Ni kitu cha kawaida kumwona Juuko Murshid akiwa bench, kitu cha kawaida kabisa, na ni kawaida kusikia Juuko Murshid hayupo katika kambi ya Simba. Waganda wametuzidi mpira, karibu wachezaji wao wote wa kikosi cha kwanza cha timu ya taifa hawawezi kukosa namba katika klabu zetu tatu hapa nchini, iwe Juuko mwenyewe, Godfrey Mwalusumbi, iwe Hassan Waswa, kipa Dennis Onyango, Emmanuel Ano Liokwi na wengine kibao. Kwa nini Juuko awe na nafasi ya kusuasua Simba? Uchunguzi wa haraka haraka unaonyesha Juuko Murshid mwenyewe ni tatizo. Ni aina ya wachezaji fulani wa kigeni ambao mfumo wetu wa soka uliwalea vibaya. Walipofika nchini walijisahau kwamba wao ni wachezaji wa kulipwa na kazi yao ni kufanya soka na ni kucheza tu soka nchini kilichomleta. Sijui kimsingi sana kinachoendelea baina yao, lakini vigogo wengi wa Simba wanadai Juuko ni tatizo. Ushahidi wa mazingira unaonyesha inawezekana. Mbona kilichomtokea Juuko Murshid hakikumtokea Pascal Serge Wawa? Mbona hakimtokea James Kotei wala Nicholas Gyan? Juuko amesema anadai Simba mishahara ya miezi 3. Siamini kama Simba ya sasa inaweza kumnyima mchezaji mishahara ya miezi 3. Siamini kabisa. Lazima kuna jambo. Simba haikubaliwi na tatizo lolote kuwa kipesa, inawalipa wachezaji wake vyema. Hujasikia malalamiko kutoka kwa wachezaji wanaolipwa mishahara mikubwa kama Meddie Kagere. Vipi kuhusu Juuko? Zaidi ya yote, hakuna mchezaji Simba anaidai klabu hiyo miezi 3, kwani yeye peke yake? Ina maana mabosi wa Simba waliamua kuwalipa wachezaji wengine wote kisha ikakataa kumlipa Juuko bila sababu? Sidhani. Juuko angeeleza kwanza sababu ambazo zimewafanya viongozi wa Simba kumnyima mshahara wa miezi 3 na sio kuripoti habari kama hiyo. Hakuna viongozi wendawazimu katika Simba ambao wanaweza kutokumlipa Juuko Murshid mshahara wa miezi 3. Juuko Murshid anadai viongozi wa Simba hawamthamini. Hili nalo siliamini sana. Viongozi wetu wanababaikia sana wachezaji wenye uwezo mkubwa, wawe na wa kigeni au wa ndani. Kwa nini anayedumu klabuni hapo kwa muda mrefu? Nadhani ni mchezaji wa kigeni aliyedumu zaidi klabuni. Kinachofurahisha zaidi ni kwamba wachezaji wasiothaminika ndani ya klabu hizi huwa wana maisha mafupi tu. Unaweza kukatwa siku moja kabla ya kufungwa kwa dirisha la uhamisho, unaweza kutolewa kwa mkopo siku chache baada ya kupewa mkataba. Sina nia ya kuwatetea Simba katika hili, lakini ukichungulia kwa nje ni wazi utagundua Juuko Murshid ni zao la wale wachezaji wa kigeni walioingia klabuni hapo mitaa ya kati na kulelewa kijamaa, yani kindugu kabisa, kutokana na likizo au katika kambi timu zao za taifa. Kitu cha msingi kwa sasa ni kwamba Simba kuachana na Juuko Murshid. Hawawezi kuishi kama wanavyoishi. Ni sawa kuwa na mpenzi ambaye kila siku mnagombana. Haiwezekani mchezaji kudumu katika kikosi cha Cranes akawa sio mchezaji tegemeo katika kikosi cha Simba, Yanga au Azam. Kwa muundo wa mpira wetu haiwezekani.
Mchezaji wa namna hiyo atakuwa na shida. Juuko Murshid anahitaji changamoto mpya kwingineko. Beki wa kudumu The Cranes lazima awe uhakika namba klabuni, lakini pia lazima awe na furaha kwa ajili ya kuendelea kuwa na namba ya kudumu kikosini. Simba nayo inahitaji kuwa na wachezaji walio kamili kimwili, kiakili, wanaokuelekea kwa sasa hawapaswi kuwa na muda wa kubembelezana na wachezaji wao. Hili la Juuko Murshid lazima waone linafika tamati. Maamuzi ya pande zote mbili ni ya kiweledi katika soka, professionalism. Klabu haipaswi kuwa na mchezaji ambaye hana furaha. Mchezaji hapaswi kukaa katika klabu ambayo hana furaha nayo. Kwa nini kung'ang'ania? Ni muda mwafaka kwao kuachana. Hakuna ambaye atashangaa. Kinachoshangaza ni kuwa Juuko Murshid kuendelea kuwa mchezaji tegemeo The Cranes, nazungumzia Uganda, huku akiwa hana uhakika wa maisha yake ndani ya Simba. Hivi tunavyozungumza ni mchezaji wa Simba, lakini hayupo kambini Afrika ya Kusini. Nasikia mkataba wake unamalizika Disemba, lakini pia ukitazama mwaka huu, ningekuwa kiongozi wa Simba ningekutana naye kuachana naye kwa makubaliano yenye maslahi ya pande zote mbili, yani mutual agreement, ambako hiyo ni kitaalamu kidogo. Kama Simba wanataka labda kumuuza katika dirisha hili, bado itashangaza kidogo, kwa sababu amebakiza miezi michache ambayo haiwezi kumfanya awe mchezaji mwenye thamani ndani. Nadhani thamani yake haiwezi kuzidi kero ambazo anazipata kutoka kwa mchezaji mwenyewe. Kubwa zaidi kuhusu Juuko Murshid, nitaendelea kuwashauri Simba ya heri wakaachana naye, kwani si sehemu ya wachezaji wenye msaada tena ndani ya Simba. Kumekuwa na uwezo mkubwa nje ya Simba, kwa maana kwamba akiwa na timu yake ya taifa, nazungumzia Uganda The Cranes, lakini Simba amekuwa uwezo wake wa kusuasua, ni kutokujituma au thamani na mengine mbalimbali. Huenda Juuko Murshid amekuwa akiona thamani ya timu yake ya taifa tofauti na ajira yake aliyoipata ndani ya Simba chini ya Mohamed Dewji, mwekezaji anayempa donge nono na mshahara wa kutosha. Leo hii anasema naidai Simba miezi mitatu. Unadhani inaweza kuwa sahihi kwamba Simba wameshindwa kumlipa Juuko Murshid na wakaweza kuwalipa wachezaji wengine wote 25? Je, waliwezaje kuwalipa kina Pascal Serge Wawa na wachezaji wengine kina Asante Kwasi, James Kotei aliondoka kiroho safi kuelekea Kaizer Chiefs? Iweje kwa mwenzake ama huyu Juuko Murshid? Au kwa sababu ni beki? Kwani Pascal Serge Wawa ni nani? Na baadhi ya wachezaji wengine wa kigeni akiwemo Nicolas Gyan aliyeonyesha uwezo mkubwa na bado akaendelea kuwa sehemu nzuri ya kikosi cha Simba, na baadaye pia yakaifikia makubaliano ya kuachwa huru na kutolewa kwa mkopo. Lakini Juuko Murshid yeye anaingia katika wakati huu ambao nasema sijui kimsingi sana kinachoendelea baina yao. Narudia tena, sijui kimsingi kinachoendelea baina yao, yaani Simba pamoja na Juuko Murshid. Lakini vigogo ndani ya Simba wengi wao wanadai kuwa Juuko Murshid ni tatizo kubwa ndani ya Simba mpaka sasa. Ushahidi wa mazingira unaonyesha inawezekana akawa ni tatizo kubwa tofauti na tunavyofikiri sasa. Lakini mbona kilichomtokea Juuko akimtokea Pascal Serge Wawa? Lakini pia mbona akikumtokea Nicolas Gyan, Asante Kwasi, James Kotei na wachezaji wengine wa kimataifa akiwemo Meddie Kagere ambaye hata yeye hatumikii kikosi chake cha timu ya taifa, lakini amekuwa nyota wa kuotea mbali baada ya kufunga magoli 23 katika msimu uliopita. Lakini pia ukijiuliza mbona akikumtokea James Kotei, Nicolas Gyan, Juuko anasema anaidai Simba mishahara wa miezi mitatu, unadhani inaweza kuwa sahihi? Swali langu libaki hilo kwako. Unayo nafasi ya kujibu kwa kuandika kwenye maoni, yaani comment, kwa kuandika chochote kuhusiana na hili. Je, Simba ni kweli wanawezekana kushindwa kumlipa Juuko Murshid kutoka Uganda The Cranes na wakaweza kuwalipa wachezaji wengine? Au nadhani tatizo liko upande gani kati ya Simba, uongozi pamoja na Juuko Murshid mwenyewe? Mimi naitwa Kevin Novati, nimekuletea makala hii fupi ya kukuonesha ni kwa namna gani Juuko Murshid alipoingia katika mgogoro na sintofahamu na klabu yake ya Simba Sports Club, lakini huku akionyesha uwezo mkubwa kunako AFCON ndani ya kikosi cha Uganda The Cranes. Unadhani tatizo li wapi kati ya Juuko Murshid pamoja na klabu ya Simba?
Je, ni kweli inawezekana Juuko Murshid anaidai Simba kipesa hizo za miezi 3 na Simba ameshindwa kumlipa? Una nafasi hiyo ya kuacha maoni. Hakikisha una subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, baada ya kubonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi ya familia ya Dream Online TV inayopokea na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Nikutakie wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zetu zote mbalimbali bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na ubaki salama.